Zungumza hapo kina Mwamposa wanakuwa matajiri kwa kuuza mafuta, ibada za uongo za mashetani zinazowafilisi watu. Watu wanajaa pale, sio kwamba wanapokea muujiza, wanaondoka hapo wakiwa wamemtukuza shetani. Ibada bandia za mashetani, watu wanapewa miujiza ya kishetani, ambapo wakirudi majumbani mwao wengi wanakufa, wengi wanapata magonjwa, wengi wanapoteza uhai, wengi wanaingia kwenye magonjwa ya kufisha, na wakiwa wakitoka pale wanashuhudia, lakini wakifika majumbani mwao mauti zinawakumba, magonjwa zinawakumba. Mafuta ya upako ni fungamanisho na nguvu za giza, kafara za mashetani. Mafuta mnayokanyaga, kafara za mashetani. Mkuhani Musa, ibada za kuuza maji na chumvi, ibada za bandia. Watu wako tayari kutetea wachungaji wao, wamekokotwa. Leo tunaona habari ya Jodevi, hakuna anachohubiri bali anafanya habari ya kuwakokota maelfu. Ukienda pale Arusha, nimefundisha sana watu katika mitandao ya kijamii, nimejitoa na kujisacrifice. Ukienda pale Arusha watu wamekokotwa, na hawakokotwi kwa sababu ya neno la Mungu lenye kuwapatia uzima. Watu wamekimbilia pale. Kuna imani ambazo zinapandikizwa, imani za ajabu, imani za mashetani. Watu wengi wamenaswa kwenye imani za mashetani. Sikiliza nikwambie, tumeona pale madhara ya kuikataa injili ya kweli. Mnamezeshwa imani za mashetani, hadithi za uongo zenye kupotosha. Angalia pale Kenya juzi, mchungaji ameibuka pale Kenya kwa sababu ya watu kukataa kanuni ya kuinuliwa katika kweli. Wamedanganywa ya kwamba haya ni mafundisho ya kweli pale Kenya. Mchungaji ambaye ameinuka Kenya, wamefuata mafundisho propaganda, mafundisho ya imani za uongo, imani za kipepo, imani za mashetani. Wanayatukana mafundisho ya kweli, wanawatukana watumishi wa kweli wanaosimama na kuambia kwamba msiishi kwa kusikiliza, kufuata mitume wanasema nini. Imani zilizotabiriwa, watu wamekataa injili ya haki yenye kuwapa uzima wa milele, wanaambiwa mafundisho ya uongo. Na watu pale Kenya wamefunga, wengi wamefunga. Yule mchungaji wala hakufunga, lakini anawaambia waumini wake, fungeni ili muone Bwana. Watu wamefunga wakiwa polini, wanalia, wanataka wamuone Bwana, mpaka wamekufa, wamekufa, wamekufa wakina mama, wamekufa vijana. Taifa, nguvu kazi inapotea kwa mafundisho, madhara ya mafundisho. Marais wameyaona madhara ya kukubali mafundisho ya uongo. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo mlipo mnaponitazama katika bara la Ulaya na bara la Afrika. Mimi ni mwinjilisti Pascal Cassian. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja nami katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu apate kukupatia nguvu na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika siku ya leo Mwenyezi Mungu ametuamsha tena wazima. Inawezekana uko huko Ulaya, huko kwenu labda ni usiku, ni jioni, lakini nasema tu Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kujumuika pamoja nami katika mlipuko wa Injili ya nyakati za mwisho. Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana na akuinue, akutendee mema katika maisha yako ulionayo katika ulimwengu wa leo, wewe na familia yako. Ubarikiwe wewe ambaye umeendelea kuwa rafiki yangu kwa njia ya kusapoti hii huduma, kushirikiana pamoja nami. Mungu awabariki sana wakina mama mlioko pale bara la Afrika, wakina mama pia mlioko bara la Amerika. Mungu awabariki sana ambao mmeendelea kuungana pamoja nami katika huduma hii ya changizo ama kuijenga madhabahu. Lakini pia Mungu awabariki ambao mmekuwa pamoja nami katika njia mbalimbali tu ya utumishi, sio kujenga tu madhabahu, ambao mmeendelea kushikamana na huduma hii kwa njia mbalimbali ya fedha zenu. Mungu awabariki sana na Mungu awazidishie katika roho na kweli. Mungu awapandishe viwango. Kwa hiyo Mungu azidi kuwabariki sana, hilo ninabarikiwa sana kwa ajili yenu. Lakini jambo la mwisho ambalo naweza nikasema kwamba tumebakiza siku kadha wa kadha kuelekea kuimaliza sasa siku maalum ambapo tunaelekea kwenda kujenga madhabahu. Sikiliza, mwezi wa tano na tarehe 15 ambapo ndo siku pekee ambapo ndo tunafunga changizo hili, na ndipo tutaingia katika ujenzi huo. Tutaanza sasa kujenga ile madhabahu. Ni ya kawaida, lakini kama nilivyokuambia, ndani yake kuna maelekezo ya Mungu lazima kutii, ili kusudi watu wakapate kuokolewa kwa njia mbalimbali. Wakati tunaendelea na maandalizi haya, tuko tuna changizo hili. Rafiki yangu, kuna namba za simu ambazo zinapita hapo, endelea kuchangia. Namba hizi ni muhimu sana, na unapofanya hivyo Bwana atakubariki, Bwana atakukumbuka. Naiomba nguvu ya Mungu kwa njia ya sauti inayosikika hii, kila atakayefanya hivi Bwana akamkumbuke. Wewe ambaye utachukua hatua, Mungu akubariki. Ubariki sana. Abarikiwe mama mmoja ambaye yuko katika nchi ya Tanzania hapa, ambaye amekuwa pamoja nami katika nchi ya Tanzania kwa kushikamana kwa shida raha. Mungu akubariki sana na akutunze na akulinde mama yangu, kama unanitazama hapa. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Japokuwa wengi wanasema mtumishi usitu appreciate kwenye jamii, lakini tunasema kwamba sitataja majina. Ninavyosema hivyo ninasema Mungu awabariki sana, azidi kuwaombea kwa sababu mnafanya jambo jema kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na wote wakina baba, wakina mama na wote ambao wameshiriki, Mungu awabariki sana. Namba zangu ziko hapo, unaweza ukachukua hatua ili nawe ukapokea baraka hizi ambazo watu wengi wanazipokea. Lakini sasa leo, kabla hatujaenda katika somo letu la siku ya leo, funika macho yako basi tupate kwenda kuomba. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mbingu na nchi, umeturuhusu tena mimi na mtazamaji na msikilizaji tukakuinue, tukajifunze neno lako, tufundishe sawasawa na neno lako, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, utuandae kwa ajili ya uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo, wewe ambaye unanitazama, nataka nikwambie somo langu linasema katika siku ya leo, udanganyifu wa nyakati za mwisho. Bwana ameniambia nirudie tena hili somo kwa msisitizo sana ambao Bwana ameniambia nilizungumze, kwa maana ni kuwaonyesha yale ambayo aliyatabiri yametimilika na yale ambayo yalitabiriwa na Yesu yatatokea ndani ya kanisa yametimilika. Zipo nabii kadha wa kadha ambazo Yesu alizitaja ya kwamba zitaonekana katika kanisa, zitaonekana katika imani, na hizo nabii zitasababisha watu wengi watakokotwa, watajikuta wako kwenye udanganyifu wa nyakati za mwisho. Na leo unabii huu unaonekana kabisa dhahiri ndani ya macho yetu. Hakuna tena kupepesa macho, hakuna tena kuambiwa, bali unabii unazidi kujidhihirisha. Tunaona kwa macho yetu ya kwamba unabii wa kurudi kwa Kristo umekamilika, umetimilika. Hakuna tena kujificha, bali unabii wa Kristo unaonyesha kwa macho yetu. Kila kunapopambazuka tunaona nabii za Yesu alizozitabiri ya kwamba zitakapoonekana ndani ya macho yetu ndipo tutatambua ya kwamba yeye yuko karibu kurejea. Kwa hiyo leo Bwana ameniambia nije nirejee tena katika somo hili, nirudishe ama nikukumbushe kwa sababu yale yaliyotabiriwa yanaendelea kuonekana. Kama ulikuwa hujayaona, basi nataka nikukumbushe ya kwamba ndiyo unabii Yesu aliyeutabiri ya kwamba utatokea. Kwa hiyo somo hili nimeendelea kulifundisha sana, na ndio maana watu walioko pale Marekani, watu walioko pale South Africa, watu walioko Uganda, watu walioko Ulaya, mahala popote pale, hili somo sio geni kwako kulileta, lakini leo Bwana ameniambia nilirudie tena ili nipate kukufungua, na kwa sababu Bwana anahitaji asipotee hata mtu mmoja. Wewe uliyeko Ulaya, Bwana hataki upotee. Wewe uliyeko Arusha, Bwana hataki upotee. Wewe uliyeko Tanzania, uliyeko South Africa, uliyeko mahala popote pale, Bwana ananiambia Nisisitiza ya kwamba nipaze sauti tena ya kwamba yote ambayo yanazidi kutokea, kama ulikuwa unapuuza, anazidi kusema juu ya televisheni katika mahubiri haya ya kwamba nikukumbushe, hataki upotee, anatamani uchukue hatua ya kugeuka, kukimbia kwake, ya kugeuka kumpokea yeye, hataki apotee. Na ndio maana akasema, nimekuja, nilimtoa mwanangu wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Sababu ya Yesu kuja kufa msalabani ni kwa sababu hapendi hata mtu mmoja apotee, hapendi hata mtu mmoja apotee. Sikia, wanadamu wanaweza katazama mtu akamtazama kwa sababu ni mfupi akamchukia, akamtazama kwa sababu mtu ni mlemavu akamchukia, akamtazama kwa sababu mtu ni mgonjwa akamchukia. Lakini Yesu anatazama watu ndani ya mioyo yao, hapendi nafsi ya mtu mmoja aliye hai katika dunia hii, iwe ni mtu mweupe anataka okolewe, iwe mtu mweusi anataka okolewe, iwe mtu mrefu anataka okolewe. Yesu anatazama nafsi ya kila mmoja, na ndio maana damu yake ikamwagika msalabani kwa sababu ya watu wote katika dunia. Hapendi hata mtu mmoja apotee. Yesu hatazami dhehebu, Yesu hatazami dini. Yesu anataka kuokoa watu wa dini zote, watu wa dini zote. Waislamu bado Yesu anawapenda, Wabuza anawapenda, Waanglikana anawapenda, Wasabato anawapenda, na ndio maana anazidi kupaza sauti miaka mingi katika agano, katika kizazi hicho, kipindi ambacho wakati gharika halijaja kuiangamiza katika Nuhu hajaleta uangamifu wa maji pale katika kipindi hicho, dunia haijaangamizwa kwa maji. Mungu alitanguliza upendo wake, alitanguliza taarifa, akaja kwa Nuhu akamwambia Nuhu, nenda kasimame, nenda katangaze, nenda kahubiri Injili ya kwamba mimi nitaigarikisha nchi hii, watu wote natamani niwaokoe, basi wanigeukie mimi. Maana yake Mungu hawezi kuokoa, hawezi kuhukumu watu kabla rehema yake haijatangulia. Na rehema ya Mungu ni kutanguliza kwanza maonyo kabla ya parapanda, kabla ya hukumu, kabla ya hasira. Hata hivyo hivyo katika kipindi cha Nuhu alitanguliza kwanza maonyo, akawaambia kupitia kinywa cha Nuhu ya kwamba geukeni, maana kuna uangamifu wa maji, maji yatagharikisha nchi. Lakini watu wa kipindi hicho wakakataa. Sikia, miaka 120 watu walihubiriwa, lakini wakapuuza, wakamwona Nuhu amechanganyikiwa. Na ndivyo ilivyo katika kizazi hiki. Watu wanaona endapo kama wananisikia ninasimama nikizungumza habari ya nyakati za mwisho, habari ya kutengeneza, watu wanaona kama Cassian amechanganyikiwa, Cassian anatafuta kiki, Cassian anatafuta hela. Sikia, katika kipindi cha Nuhu watu walipewa muda mrefu wa kugeuka kutengeneza, wakaendelea kunywa pombe, wakaendelea kufanya ushoga, wakaendelea kufanya ukahaba, wakaendelea kumtukana Nuhu, wakamwona ni mwenda wazimu, wakamwona ni mlevi. Lakini saa ilipofika wakaangamia kwa maji. Sikia, katika miaka tulionayo, unabii ambao unamrudisha Yesu mara ya pili duniani. Yesu alitoa dalili baada ya gharika kutokea, alitoa neema tena ya kwamba labda watu wageuke, lakini toka katika kizazi cha Nuhu watu bado kwa matazamio ya Kristo ya kwamba kwa sababu aliuangamiza kwa maji, akasema sitaiangamiza dunia kwa maana itageuka. Lakini ghafla watu tena wameendelea na uovu, na ndipo Yesu anapaza sauti tena. Alitoa dalili kabla ya paa kwenda mbinguni, akasema kuna maashirio yatatokea, kuna maashirio yatatokea. Sasa ni maashirio gani haya? Sikia, sikia, sikia. Katika Timotheo wa pili, 4 na ule mstari wa 3. Timotheo wa pili 4 mstari wa 3, Biblia inasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu wengi watakaowaambia yale tu masikio yao yanataka kusikia. Ngoja nikome hapo, ninarudia tena hapo katika mstari. Anasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila Kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Watajipatia walimu wengi watakaowaambia yale tu masikio yao yanataka kusikia. Biblia inatabiri kabla Yesu hajarudi, akasema itatokea dalili, kutainuka dalili ambayo itajitokeza. Watu duniani wataupinga ukweli, watu duniani wataukataa ukweli. Biblia inasema watainuka watu ambao watayakataa mafundisho yenye uzima, watayapinga na kuyageuza ya kwamba ni kuhukumu. Watu wanapoonywa, watu wanapofundishwa kweli yenye uzima, watu wanapotahadharishwa kweli yenye uzima ili wasipotee, watu ambao wanahubiri na wale ambao wanasikiliza, wale wanasikiliza katika kizazi hiki ambacho tulicho nacho, watakuwa ni watu ambao wanasikia ya kwamba wanaonywa wasiende kwa manabii wa uongo, wanaonywa wasiende katika mafundisho ya uongo, wanaonywa wasiende kwenye imani za uongo, wanaonywa wasiende kwenye mafundisho ya mashetani, roho za mashetani, imani bandia, imani potofu ambazo zitawafanya wakaikosa mbingu. Wahubiri hao watakaposimama katika nyakati hizi, Yesu alitabiri, Biblia inatabiri, mitume walitabiri, Paulo alitabiri, akasema ya kwamba utatokea wakati ambapo wataingiwa na roho za kuyapinga mafundisho ya kweli, mafundisho ya mitume, mafundisho ya Biblia, mafundisho ya Yesu. Watayapinga mafundisho hayo, na wale wanaokuwa wanasikia, wakisikia kwa wachungaji wa kweli watawapinga, watasema ya kwamba wewe una hukumu, wewe unasema wenzako, wewe unasema uongo, hujui kuhubiri, hubiri mafundisho mengine, mtaje Yesu tu ana nguvu, mtaje Yesu tu anaweza, mtaje Yesu tu ni mzuri. Usihubiri hubiri habari ya kusema sema watu wanatenda nini, watu wanasema nini, wala usionye wala usitaje jina, usihubiri, hubiri kwa mafumbo. Hata kama unasema hivyo, hubiri kwa tafsida. Sikiliza, Biblia inasema katika wakati huo utakapokaribia, watu watatafuta walimu ambao watawafundisha tu yale ambayo wanataka kusikia. Biblia inasema kuna washirika duniani watasema wameokoka, watasema wanampenda Yesu, lakini hawakubali kusikiliza maonyo ya Biblia, hawakubali kusikiliza injili yenye maonyo, hawakubali kusikiliza injili ya mitume, injili yenye upanga ndani ya mioyo yao, injili ambayo inakatakata dhambi, inatenganisha maji ya mwilini na damu, inachambua uhai pamoja na damu ndani ya mwili, inachambua uovu na giza. Injili ya mitume ambayo ilikuwa inahubiriwa, watu walipokuwa wakisikia walikuwa wakiguswa ndani ya mioyo yao, dhambi zao na dhamira zao, walikubali kutengeneza watu 3,000 kwa siku moja. Paulo alifundisha, Paulo akaihubiri injili yenye toba, watu wakageuka wakampokea Yesu. Walikuwa wanahubiriwa watu 3,000 kwa siku, wanampokea Yesu, wanaiona dunia ya kwamba haina chochote, kwa sababu walikuwa wanaisikiliza injili. Walikubali kuisikia injili ya kweli, walikubali kusikia injili yenye uzima, injili yenye kubali kuonya, injili yenye kukemewa, injili ya kweli ya Kristo inayobadilisha ndani ya nafsi. Lakini Biblia inasema itakapokaribia mwisho, watainuka watu wa Kristo, watainuka walokole, watainuka watu wanaosema nimeokoka, watakataa kufundishwa injili hiyo, injili ya mitume. Watasema hiyo injili ya kuhukumu, hiyo injili hapana, hiyo injili ya kusema sema watu hapana, hiyo injili hapana. Hubiri vitu ambavyo vinawafurahisha watu, hivyo vitu vinatuchoma choma moyo hapana, hivyo vitu vinatuachanisha sisi, vinatufanya tuwe na hukumu. Na katika maisha yetu, katika future za maisha yetu, tunatamani kusikia vitu ambavyo tunafurahishwa navyo. Biblia inasema watatamani wasikie tu kuhubiriwa ya kwamba pokea muujiza, watatamani wahubiriwe inuka, inuka uangaze, watainuka, watahubiri, watatamani kuhubiriwa tu habari ya magari, watatamani wahubiriwe habari ya kupandishwa cheo, watatamani kuhubiriwa habari ya kuoshwa nyota, watatamani kuhubiriwa habari ya kujenga majumba, watatamani kusikia habari ya kutiwa moyo peke yake. Hawatakubali habari ya injili ya mitume, injili ya maonyo, injili mbalimbali ambazo mitume Wanafundisha na walifundisha. Sikia, Biblia imetabiri ya kwamba watainuka washirika na Wakristo katika nyakati hizo. Hiyo ndiyo ishara ya kurudi kwa Kristo ambayo itaonyesha ya kwamba tumefika mwisho. Mtaona washirika watakuwa ni wakali. Ukitazama leo katika mitandao, ni kweli imekamilika. Tunapoendelea na mafundisho haya katika mlipuko wa injili hii, watu wamegeuka, watu ni wakali. Watu wengine wanasema mimi nafahamu Biblia, mimi nimesoma Biblia. Wengine wanasema mimi nina vyeti vya kusomea, mimi na vyeti, niko na vyeti vya Biblia. Wengine wanasema mimi nimesoma theolojia. Wengine wanasema mimi na diploma ya Biblia. Wengine wanasema mimi na degree ya Biblia. Sikia, hizo injili zilizopitwa na wakati, ni za Agano la Kale. Sikiliza nikwambie, nataka nikutangazie katika nyakati hizi wapo wengi wanahitaji kusikia mafundisho yenye kuwatia moyo, mafundisho yenye kuwafanya tu wawe na amani tu, wawe kujisikia vizuri, hata kama wana dhambi. Hawataki kusikia injili ya maonyo, injili ya kutengeneza, injili ya kutengeneza na Bwana. Biblia inatabiri, anasema watainuka hawa mitume. Watakapoinuka, kitakachotokea watasema ya kwamba hatuhitaji mafundisho kama hayo. Angalia leo mitandaoni, ninakuwa nafundisha mafundisho haya. Mimi sio chizi, mimi sio mwenda wazimu. Roho wa Bwana amekuwa akinitesa ndani yangu, akinishurutisha. Nikitaka kunyamaza, Bwana ananiambia kazi niliyokuitia hujaimaliza bado, nimekuacha kwenye ajali. Nenda kawaambie watu wageuke, nenda kawaambie watu warejee kwenye njia zangu za kweli, nenda kawaambie ya kwamba ninakuja, nenda kawaambie watengeneze, waambie pale Ulaya, waambie kule nchi za Amerika, waambie sehemu mbalimbali, watu wasikie. Lakini kadri ninavyoendelea, Bwana amenishurutisha hata kutaja majina ya watu ambao wanawapotosha. Nimetaja hapa Tanzania, nimesema wapo akina Jodev, nimesema wapo akina Mtume wa Posa, nimesema wapo wakina Kuhani Musa, nimesema wapo ambao wanajiita akina Suguye, nimesema hao ndio manabii wa uongo, hao ndio mitume wa uongo, hao ndio waliotumwa kukokota kanisa Tanzania na kuvuruga. Na ni kweli shetani amewapandikiza na wengi wamekwenda katika mikono yao, na Bwana ameniambia nenda tu, usiogope kifo, nitakuwa pamoja nawe. Ukiona nimeruhusu kifo kwako, basi ujue ndio umemaliza kazi yako. Bwana akaniambia basi nienende kusema, nami nimegeuka, ninasema ya kwamba Bwana anaiagiza rejeni katika njia ya kweli. Zipo dalili, watu kwenye mitandao wanasema, wengine wanatukana, wengine wanatukana, wengine wanashambulia, wanasema umechanganyikiwa, wewe hujui Injili, wewe ni mpinga Kristo, wewe ni pandikizi. Lakini Biblia inasema watatafuta watu wanaowahubiri Injili yenye kuwafurahisha, Injili yenye kuwapendeza, Injili inayowapampu, Injili inayowafurahisha, Injili inayowaambia umependeza. Sikiliza, mafundisho ya ajabu. Watakataa mafundisho ya kweli. Leo tunaona jinsi watu wanavyokokotwa na haya mafundisho, na madhara yake ni makubwa sana. Na madhara ya watu kukataa mafundisho yenye uzima, madhara ya kuikataa Biblia, madhara yake ni makubwa sana, makubwa, na yanaonekana madhara. Na serikali yangu ya Tanzania, nadhani ninazungumza kila siku, kama kuna msingi ambao serikali ya Tanzania na mataifa mengine, viongozi, mawaziri, kama kuna mahala mnapaswa kusikia namna ya kulikomboa taifa la Tanzania, taifa la Uganda, taifa la Kenya, taifa mahala popote pale, kama kuna serikali, kama kuna viongozi wa serikali Tanzania, Mabara ya Afrika munanisikiliza, kama kuna mahala pa kufanyia kazi ni kukubali kusikiliza jumbe hizi, kuokoa nafsi za taifa, nafsi za Watanzania, nafsi za Waganda, nafsi za Wakongo. La sivyo, kama viongozi wataendelea kuruhusu hata hao wenye uwezo wa kuwachomoa, kwa maana kwamba kabla Mungu hajashughulika nao, serikali imewekewa nafasi pia ya kusimama, kwa sababu mtu aliyeko madarakani, Biblia inasema amepewa nafasi hiyo na Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni mtumishi wa Mungu. Sasa nazungumza, serikali inahangaika kupindua ushoga, umeshaingia. Ushauri wangu ni kwamba hawataweza kama msingi umeshaharibika. Msingi nimezungumza ni mafundisho bandia, utapeli, uharibifu wa imani umeanzia ndani ya kanisa, umeanzia ndani ya kanisa. Uharibifu wa taifa mahala popote, uharibifu duniani umeanzia ndani ya kanisa. Sikilizeni, taifa likitaka kupona, taifa likitaka kurejea, lazima kanisa pamoja na serikali wasimame, waongoze katika kuifuata Biblia inasema nini. Msingi ni roho za watu. Angalia sasa hivi watu wameruhusiwa kufundisha kila mtu anavyoweza. Hata watu wanafanya biashara ndani ya kanisa wameruhusiwa, na kwa sababu viongozi walioko serikalini, marais, hawajui kazi na nafasi zao, wanapaswa kufanya nini. Ni kweli serikali katika mujibu wa Biblia, mahala fulani kazi ya kuonya ni ya watumishi wa Mungu, lakini kama watumishi wa Mungu lazima watoe maagizo kama haya. Rais analo jukumu asikie ya kwamba ana uwezo mkubwa wa kusema, maana yeye anaona watu fulani sio wahubiri wazuri, watu fulani. Na sisi tumezungumza hadharani kama ninavyosema hivi, ninamtajia nikisema hivi hapa katika nchi ya Tanzania, watu wanaochangia kufanya uharibifu, utapeli, uharibifu, kuwafanya kuwanyanyasa watu kiroho na kuwasaidia katika mfumo bandia, nimewatajia ni watu ambao wanaharibu jamii, ni manabii wa uongo, mitume wa uongo. Sikia, nimesema hapo, wapo akina Sugue ambao wanawauzia, wanawaambia watu walete nywele. Nimezungumza sana. Hizi ndio imani zinazohatarisha taifa, zinazohatarisha jamii. Nimezungumza hapo akina Mwamposa wanakuwa matajiri kwa kuuza mafuta, ibada za uongo za mashetani zinazowafilisi watu. Watu wanajaa pale, sio kwamba wanapokea muujiza, wanaondoka hapo wakiwa wamemtukuza shetani. Ibada bandia za mashetani, watu wanapewa miujiza ya kishetani, ambapo wakirudi majumbani mwao wengi wanakufa, wengi wanapata magonjwa, wengi wanapoteza uhai, wengi wanaingia kwenye magonjwa ya kufisha, na wakiwa wakitoka pale wanashuhudia, lakini wakifika majumbani mwao mauti zinawakumba, magonjwa zinawakumba. Mafuta ya upako ni fungamanisho na nguvu za giza, kafara za mashetani. Mafuta mnayokanyaga, kafara za mashetani, kafara za watu, kafara za watu. Hizo ndio mafuta katika muunganiko, sehemu za kike na za kiume, maumbile ya siri ya kike na ya kiume. Hizo ndio kafara za mafuta ya upako. Nimezungumza sana, nimezungumza kama kuna roho ya giza inaua taifa, ni ibada zisizomcha Bwana, ibada za mashetani. Bwana ameniagiza kujisacrifice bila kuogopa, nimezisema sana, ndio maana ninarudia tena. Sikia hapo, wanabii mkuhani Musa, ibada za kuuza maji na chumvi, ibada za bandia. Watu wako tayari kutetea wachungaji wao Wako tayari kutetea mitume wao, wako tayari kutetea wachungaji wao kuliko kutetea Biblia inayosema kweli kwamba neno linasema hivi, neno linasema hivi, lakini wao wanatetea pasipo kuangalia Biblia inasema nini. Habari ya mafundisho bandia, mafundisho ya uongo ya kwamba nyakati za mwisho watainuka watu watakofundisha imani za uongo na watu hawatakubali kuonywa, kuambiwa habari hizo, na mwisho wakati watu wamefikia hatua wamekokotwa. Leo tunaona habari ya Jodevi, hakuna anachohubiri bali anafanya habari ya kuwakokota maelfu. Ukienda pale Arusha, nimefundisha sana watu katika mitandao ya kijamii, nimejitoa na kujisacrifice. Ukienda pale Arusha watu wamekokotwa, na hawakokotwi kwa sababu ya neno la Mungu lenye kuwapatia uzima. Watu wamekimbilia pale kwa sababu kunako pesa, watu wanagawiwa hela, si kwa sababu kunafundishwa neno la Bwana lenye uzima. Hapana, bali kuna watu wanagawiwa magari. Ukienda pale unajua siasa, unajua kusifu, unajua kuongea vizuri, unajua kumsifia mtu, hapo unapewa pesa. Maelfu na maelfu wamemiminika kutoka mabara tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, wanakwenda kuketi pale ili wapokee pesa. Na yule nabii, nataka nikwambie, amepewa pesa sana sana sana, ushawishi sana. Ukienda pale Nigeria pale, ukienda South Africa, wapo wakina Bushiri, walikuwepo wakina TB Joshua, walishalala mauti, lakini wamekokota wengi. Wapo wakina Benny Hinn, wapo watu wengi ambao shetani amewainua katika mabara ya Ulaya. Wapo manabii wa uongo ambao wanazidi kupaza sauti, si kwa sababu kunako nguvu ya kweli, kunako mafundisho ya kweli. Watu wanakimbilia miujiza, lakini ukiwaambia habari ya injili ya kweli hawataki. Lakini Biblia inatabiri katika kinywa cha Paulo, anasema nyakati hizo watainuka watu washirika wa Kristo, hawataki kusikia mafundisho yenye uzima, hawataki kusikia mafundisho yenye kuwapatia uzima wa milele. Wanahitaji kusikia habari ya kupewa pesa, wanahitaji kusikia habari ya mafanikio, wanahitaji kusikia habari ya kuendesha gari, wanahitaji kusikia habari ya kumiliki duniani, wanahitaji kusikia habari ya kupandishwa vyeo, wanahitaji kusikia habari ya maadui zao, wanahitaji kusikia habari ya kupandishwa, kuoshwa nyota, wanahitaji kusikia habari ya kupata pesa, kujenga duniani. Hizo ndizo habari wanazozitaka. Lakini hicho sishangae na kutahadharisha tu, kuna madhara ya kuikataa kweli, kuna madhara ya kukataa mafundisho ya kweli. Ewe uliyeko Ulaya, ewe uliyeko Afrika, ewe uliyeko Arusha, sikia, kuna madhara ya kupinga ukweli wa Kristo, ukweli wa Biblia unaokupa imani, unaokupa imani ya kweli itakayokupatia uzima, imani isiyotegemea nabii, ambapo kuna masaa yanakuja kila mshirika atasimama kuitetea imani yake binafsi, hatotegemea nabii fulani, hatotegemea mchungaji fulani. Utahitajika kusimama mwenyewe kumtetea Yesu wako, kuitetea imani yako. Saa inakuja watu ambao wameweka imani zao kwa manabii hapata kuwepo na msaada. Kuna saa inakuja kusimama kuonyesha imani yako ya kumjua Kristo kama kweli wewe umeokoka. Saa inakuja, hakuna habari ya kutegemea mchungaji, hakuna habari ya kutegemea maombi ya mtu, hakuna habari ya kutegemea swala la nabii fulani. Sikiliza, saa inakuja Wakristo wa kweli watajitenga, watasimama wao binafsi, hapata kuwepo na Wakristo wengi, wengi watakuwepo ni Wakristo bandia, na ndivyo tunavyoelekea sasa hivi, watu wamekuwa Wakristo bandia. Sikia, ninaendelea kuonya, naendelea kukwambia, angalia jambo hili, angalia jambo hili, angalia jambo hili. Katika mstari wa 4 neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasemaje? Mstari wa 4 unasema, nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo, bali wewe uwe mwenye kiasi katika mambo yote, vumilia, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, Timiza huduma yako kwa ukamilifu, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Ninarudia, bali watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe mwenye kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako kwa ukamilifu. Anasema watazigeukia huduma za uongo, watageukia mafundisho ya uongo, watageukia injili za uongo. Hizo ndizo wataona zinafaa. Kule wanakoambiwa kuna miujiza, watu wanakimbilia miujiza. Watu wana shida, wanaenda kwa manabii wa uongo, na wao wameweka mitego yao. Huwezi ukapata maombezi bila hela. Cha kwanza toa hela, na wanapokupatia, unapowapatia hela, hawakupi maombezi, wanakuuzia maji, wanakuambia nenda nyumbani, hawakuonyeshi miujiza pale pale. Toa hela kwanza. Ni kinyume na agizo la Mungu. Mungu anasema ya kwamba mmepewa bure, toeni bure. Lakini wao cha kwanza wanafika ili ujue kwamba sio walioitwa na Bwana. Watakwambia mama, kuna maji ili upokee uponyaji, yapo maji yako hapa, utanunua maji. Watakwambia kwamba ili upokee uponyaji, sikiliza, kuna kitambaa cha upako hiki hapa, utanunua kitambaa. Watakwambia kwamba ili upokee uponyaji, upokee muujiza, utoke kwenye shida yako ya ndoa yako, chukua mafuta ya upako, nenda kanyunyize kwenye kitambaa, kwenye kitanda chako, kanyunyize kwenye duka lako. Ni ushirikina, uganga wa kienyeji. Sikiliza, Biblia inasema watageukia hadithi za uongo katika nyakati hizo, na ndizo nyakati hizo nazo watu wamegeukia hadithi za uongo. Na unapofundisha habari ya kuwaonya, ya kuwageuza, ya kuambia geukeni, maana saa iliyotabiriwa imefika, rejeeni, ishini katika neno. Mnapotaka kuinuliwa, someni neno la Bwana. Kanuni ya kuinuliwa ikoje kwenye neno la Bwana? Sikia, unawaambia unapotaka kutoka kwenye magonjwa yako, Biblia haijanyamaza. Kuna namna ya kutoka kwenye magonjwa yako. Unapotaka kupandishwa cheo, ipo namna ya kupandishwa cheo kwa njia ya neno la Bwana. Geukeni, msikimbilie hadithi za uongo, msiende huko kwa manabii wa uongo, kwenye hadithi propaganda, ibada za kugawiwa pesa. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye namtolea mfano katika nchi ya Tanzania hapa, aliinuka, anaitwa Nabii Shila, akawa anajaribu kuanzisha kanisa lake, kafanya fanya vitu vya kutapeli kiroho. Mwisho wa siku, kwa sababu nia yake ilikuwa ni kujaribu kama watu atawakokota, imeshindikana. Alikuwa anajenga jenga na kanisa, imeshindikana. Na sasa kilichotokea, amezilisha nia yake ya ndani, ameanza kusuka rasta, ameweka bleach, badilisha nywele, na sasa hivi anafanya fanya tu mambo ya mtandaoni ya ajabu ajabu. Lakini alikuwa anawagawia watu hela. Trick alikuwa amekuja nayo Tanzania, anatangaza kutakuwa na ibada ya kugawa pesa kwa sababu ya watu waliokataa injili ya kweli na kuyatukana mafundisho ya kweli. Imefika hatua wamemiminika pale, lakini kweli ilikuja kujulikana pia. Mungu alimzidisha, na ndivyo ilivyo. Nataka nikutangazie nyakati tulizo nazo, ipo njia moja tu ya kuiponya nafsi yako wewe unayenitazama, ni kuitazama Biblia. Usiishi kwa sababu ya nabii fulani maarufu amesema, ni kuitazama Biblia. Kuna imani ambazo zinapandikizwa, imani za ajabu, imani za mashetani. Watu wengi wamenaswa kwenye imani za mashetani. Sikiliza nikwambie, tumeona pale madhara ya kuikataa injili ya kweli. Mnamezeshwa imani za mashetani, hadithi za uongo zenye kupotosha. Angalia pale Kenya juzi, mchungaji ameibuka pale Kenya kwa sababu ya watu kukataa kanuni ya kuinuliwa katika kweli. Wamedanganywa ya kwamba haya ni mafundisho ya kweli pale Kenya. Mchungaji ambaye ameinuka Kenya Akatangazia kanisa lake lenye zaidi ya watu 1,000 sijui 500 kuendelea huko. Watu wamefunga pale Kenya, mamia na mamia, ya kwamba watu ili wamuone Bwana lazima ufe. Kwa hiyo lazima mfunge, msile chakula mpaka mfe. Mkishakufa mtakutana na Yesu, hamtamuona Yesu mpaka mfe. Watu pale Kenya kwa sababu wamekataa injili ya kweli ambayo tunaihubiri kweli, wamefuata mafundisho propaganda, mafundisho ya imani za uongo, imani za kipepo, imani za mashetani. Wanayatukana mafundisho ya kweli, wanawatukana watumishi wa kweli wanaosimama na kuambia kwamba msiishi kwa kusikiliza, kufuata mitume wanasema nini, kufuata manabii wanasema nini, kufuata wachungaji wanasema nini. Anaposema mchungaji, chunguza Biblia, ndivyo ilivyoandikwa. Je, tafsiri anayotoa ndivyo ilivyo ama la? Sikia, pale Kenya wamekataa mafundisho kama haya, wamemsikiliza yule mchungaji, wamefunga siku ya kwanza, siku ya pili, 20. Watu wameanza kufa na njaa, tena walienda kufunga polini pale Kenya. Jambo limestua nchi ya Kenya na Afrika kiujumla. Vichwa vya habari vimegonga, watu wanashangaa, imani zinaibuka za ajabu, imani zilizotabiriwa. Watu wamekataa injili ya haki yenye kuwapa uzima wa milele, wanaambiwa mafundisho ya uongo. Na watu pale Kenya wamefunga, wengi wamefunga. Yule mchungaji wala hakufunga, lakini anawaambia waumini wake, fungeni ili muone Bwana. Watu wamefunga wakiwa polini, wanalia, wanataka wamuone Bwana, mpaka wamekufa. Wamekufa, wamekufa wakina mama, wamekufa vijana. Taifa, nguvu kazi inapotea kwa mafundisho, madhara ya mafundisho. Marais wameyaona madhara ya kukubali mafundisho ya uongo. Kenya pale, taifa la Kenya limezika watu waliotapeliwa kupitia mafundisho ya uongo, mafundisho ya mashetani. Ninasema tazama mfano wa Biblia inavyotoa unabii. Mafundisho haya ni ya mashetani, mafundisho ya uongo. Pale Kenya Biblia ilitabiri, kumetokea. Wewe ni shahidi uliyeko pale bara Afrika, tazama mitandaoni, kwa sababu sasa hivi ni wazi watu wanaendelea kuchukuliwa polini, waliokuwa wamejificha porini, wengine wamefia kwenye mti fulani, wengine wameenda kujificha fulani. Kila mmoja anaomba ndani ya pori, kama ndani ya pori niliyomo humu, watu wanaomba, wanaomba, hawajui hata maana ya kufunga katika Biblia. Ili mradi yametumika mafungu ya kwamba ukifunga ndipo unamuona Bwana, unamuona Yesu. Wakenya watu kama 200 wameendelea kufunga mpaka wanakufa. Vijana wamemezeshwa imani bandia, imani ya mashetani, imani mbaya, imani isiyokuwa ya kweli. Lakini yule mchungaji yeye hakufunga, wewe yeye na mke wake na watoto wake wako salama, wanakula chakula, hawakufariki. Serikali ya Kenya imeingilia kati, watu wanazikwa, wengine wameenda kuokolewa kabla hawajafa. Serikali inawasaidia. Wale waliokuwa hai wanasema, wanaambiwa kuleni chakula, lakini wanagoma, wanasema hapana, tunahitaji kumuona Yesu. Imani imeingia ndani, imani bandia, kukataa mafundisho yenye uzima. Mafundisho yenye uzima dunia inayakataa. Mafundisho ya namna hii, tafsiri za Biblia za uongo zimetapakaa. Washirika unapoambia kweli wanakutukana, wanakuona ufai, wanakuona unashambulia. Leo taifa la Kenya limepoteza nguvu kazi, limepoteza vijana kwa sababu ya mchungaji mmoja ambaye ametumwa na shetani, amekuja kuua watu. Ni gaidi la kiroho, na ugaidi wa kwanza ni kwa wachungaji leo, ni kwa manabii wa uongo leo, ni kwa watumishi wa uongo leo, ambao wanatumia Biblia kuwafanya watu wawe masikini. Wao wanatajirika kuwafanya watu wawe masikini, wawe waombaomba, Mama wanakesha huko wanatafuta pesa, ujasiriamali. Wakiamka Jumapili, nabii anasema mtolee Bwana, wao hawatoi, wao wanataka pesa. Wewe unafanya kazi, watu wanahangaika, wakina mama wamekuwa masikini kwa sababu ya manabii wa uongo leo. Na serikali yangu ya Tanzania, kabla madhara hayajatokeza kama pale Kenya, nimepaza sauti sana mataifa kwenye TV yangu hii, nikipaza sauti hadharani, nikisema na rais wangu Samia, nikisema na viongozi wa dini mbalimbali, nikisema na viongozi wa serikali, wabunge, simameni kuitetea taifa. Kama Bwana amewapa nafasi ya kukalia hivyo viti, kama mjajua nafasi mliopewa pale ni kuwatumikia wananchi. Kama umepewa nafasi ya kukaa kwenye viti, usitumie nafasi vizuri katika njia ya haki ya kutetea watu, hauna maana ya kukaa pale. Nasema na rais wa Tanzania, sikia yale madhara yaliyojitokeza pale Kenya ya watu ambao wamedanganywa, watu wamekufa, yasije kujitokeza Tanzania. Bado nafasi ipo, nipo kama nimesimama. Bwana amenituma na wapo watumishi wa Bwana wanaopaza sauti. Lazima tupaze sauti, tuwarejeshe watu ya kwamba warejee katika kweli, wasiingie katika manabii wa uongo. Kuna madhara ya kukimbilia imani bandia, kuna madhara ya kukimbia wokovu bandia, kuna madhara ya kukimbilia manabii wa uongo na kuamini. Yapo madhara hapa, nazungumza serikali yangu. Siku moja mnaweza kuniambia, mtaniambia siku moja, mtashangaa kuna watu watauawa kwa njia ya ushawishi wa manabii wa uongo wanaongozwa na mashetani. Watapewa mafunuo kule kuzimu, watapewa mafunuo kule Freemason, mipango ya ajenda ya kuua kafara za watu. Shetani atawainukia na kuwadai kafara hawa manabii na mitume wa uongo. Watu watakufa, halafu serikali mtaanza kujilaumu laumu, mtaanza kunong'ona nong'ona. Mnapoona madhara yanatokea, ndipo mnainuka, mnaanza kusema sema siasa kwenye nafsi za watu, siasa kwenye mioyo ya watu wameshakufa. Mnaanza kutuma nini, lambi lambi, taarifa za lambi lambi, wakati mngesikiliza ujumbe huu mkaufanyia kazi. Mungu awabariki wale viongozi ambao mmepaza sauti katika masomo yangu yaliyopita, nilipoanza kuzungumzia kwamba Tanzania tumeingiliwa tayari, habari ya kanisa linaloitwa kanisa la Neema ambalo liliinuka linasema duniani tuko mbinguni, duniani hakuna dhambi, kila mmoja ni mtakatifu, makahaba ni watakatifu mbele za Bwana, majambazi ni watakatifu mbele za Bwana, hata ukienda kutukana kituo cha polisi ni watakatifu mbele za Bwana. Kwa hiyo hatuna dhambi. Kanisa la Neema. Ushoga, neema imefunuliwa kwa mashoga, wanaimba vitu vya ajabu. Nilipaza sauti kwa sababu kuna viongozi wananitazama hapa na kunifuatilia, nadhani wakastuka, kwa sababu hizo clip zilitembea sana, watu wakapostua kule Ikulu, wakasikia, wakalishughulikia serikali ya hapa. Na natangaza tena kutoa onyo na kutoa tahadhari kama mtumishi wa Bwana niliyesimama kwenye taifa la Tanzania. Ninajua kwamba ni kweli ninaposema haya, watu wameinua silaha kutafuta namna ya kuniteketeza, lakini mimi namaliza nafasi yangu. Hata kama nitafunga kinywa changu, nitalala mauti, nitawekwa ndani. Mimi nimeshasema ukweli, nimemaliza nafasi yangu kabla taifa la Tanzania halijaua watu kupitia vinywa vya manabii na mitume wa uongo watakaotumiwa huko kuzimu, watakaopewa mafunuo ya kishetani, watakuja kudanganya kanisa, kwa sababu imani ina nguvu ya kupindua taifa. Imani ina nguvu ya kugeuza mtu. Wachungaji wana nguvu, manabii wana nguvu. Imani ni msingi wa mtu, na ndio maana nikwambie kuna vita nyingi duniani, lakini hakuna vita mbaya kama vita ya imani. Mtu akimezeshwa imani, amemezeshwa ugaidi wa ajabu. Sasa kama amemezeshwa imani mbaya, Maana yake huyo mtu atakuwa ni gaidi, lakini yeye anaamini yuko katika njia ya haki. Kuna wahubiri wengi katika nchi ya Tanzania wanasimama, wengine wanasimama wanasema tu katika njia ya haki. Kuna mtu anapotea kupitia ufahamu wake. Nataka nikwambie, watainuka manabii, watafunua mafunuo kule, watateketeza watu kama Kenya walivyofanya. Angalia lililotokea pale kwa Mwamposa. Nilizungumza sana, watu wanaenda kukimbilia kutoa mafuta, kukanyaga mafuta. Watu wamefika wakaenda kukanyaga mafuta, mamia na mamia walikufa, watu karibu 20 na kitu walifia kule. Serikali ikaongea mawili matatu, ikanong'ona, lakini mioyo ya watu imeumia. Watu kwa sababu wanasema wengi wape, vikaongeleka vikaisha, na ameendelea kupewa nafasi kubwa kwamba ni mtumishi wa Tanzania nzima. Kwa sababu gani? Kuna pato, kuna mambo, unakuta serikali na yeye na watu wengine wanashikamana. Huko chini kuna viongozi baadhi wanapeana viela hela, unakuta huko kuna viongozi wako huko wanampigia debe huko. Lakini je, zile nafsi za watu wale waliokufa vipi? Angetokea mtu mmoja akafanya jambo hilo katika nchi yetu ya Tanzania, angeshughulikiwa kweli kweli. Mtu mmoja anayesimama kuhubiri kweli kama hii akakosea, na serikali ikaona ikastuka, huyo mtu amalizi siku tatu, atashughulikiwa kweli kweli, atashughulikiwa kweli kweli, atahenyeshwa kweli kweli, atapelekwa ndani kweli kweli, ataburuzwa. Na unakuta hajaua hata kuua, hajafanya balaa lenye kuondoa nafsi za watu. Je, hili taifa la Kenya ni kwa sababu ya kuruhusu imani zenye mashetani. Natoa wito, neno la Bwana linasema simameni katika njia ya zamani. Ninarudia nikitoa wito katika Timotheo wa kwanza. Nimalizie na huu wito wa Timotheo wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba, katika mstari wa 4, kwa maana kila kiumbe, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ninarudia, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho anena waziwazi. Hizi tulizo nazo hizi nyakati ndizo zilizotabiriwa. Wengi wamekimbilia imani na roho ya mashetani, maroho ya mashetani, maroho ya mashetani. Watu wengi leo wamehama kwenye imani za ukweli, wamefuata mafundisho ya mashetani, ya udanganyifu, imani bandia. Watu wanaambiwa kuvaa suruali ni kawaida, watu wanaambiwa kuvaa vimini kanisani ni kawaida, kujichubua mwanamke ni kawaida, kujipamba, mafundisho ya mashetani ya kahaba mwanamke kawaida kwao. Roho anena waziwazi, watu wataichukia njia ya haki yenye uzima, kuvaa mawigi, kumkosoa Mungu ya kwamba hakuona wanafaa nywele walizoumbiwa. Wanasema ni mafundisho ya haki yenye uzima, kuvaa suruali, vimini, vipedo, kuvaa pensi mwanamke kawaida. Roho za mashetani wataziacha injili za haki na kuziona zinawachefua injili za kina Cassian. Wanasema hawa wamechanganyikiwa, Wanahukumu watu, wanajihesabia haki, watu propaganda, wako masaa 24 wanasema wao wamechanganyikiwa, lakini saa inakuja. Wewe niite nimechanganyikiwa tu. Ipo siku utakumbuka kwamba nilikuwa na akili timamu. Ninajua pale Kenya, ninajua pale Arusha, ninajua pale mlioko kwa Suguye, najua pale mlioko pale kwa Mwamposa, najua mlioko pale kwa manabii wa uongo sehemu mbalimbali, na wale manabii hawajajulikana, manabii wa uongo ambao wameinuka na kujipa haya majina, mnao mnitazama na kunishambulia, na mnaowinda, mnaotamani kesho msikie nimekufa. Na waambia saa inakuja mtakumbuka siku hiyo. Nasema na ninyi mlioko pale ambao mnaabudu hapo kwa Mwamposa, mnaabudu kwa Suguye, mnaoabudu pale kwa nabii mkuu Jodeth na kwa manabii wengine wa uongo Tanzania na dunia kiujumla, ambao mna imani ambazo mnahitaji kusikia tu vitu ambavyo mnavyofundishwa huko, hamuhitaji neno la Mungu hili, msingi wa neno hili, jinsi ambavyo mnavyonisakama. Na wengine mnatamani nife leo, mnatamani msikie nimekufa tena au nimepata ajali tena. Mnachukizwa sana na mimi, najua mnachukizwa na mimi, lakini mnaichukia nuru inayowasaidia. Mnamchukia aliyetumwa kuwasaidia, aliyetumwa kujisacrifice. Na mimi najua ya kwamba mnawinda tu namna ya kunipata ili ukweli huu msiusikie. Lakini kweli neno la Bwana ni kali kama upanga, linakata ndani ya mioyo ya watu. Bwana anawaita, ungali neema haijafungwa, tokeni kwake enyi watu wangu. Yesu anasema hivyo, msishiriki uovu, msishiriki ibada za mashetani, msikatae neno lenye uzima, msikatae mafundisho yenye uzima, msikatae, njooni. Yesu anawaita. Niwatakie neema, niwatakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kumbuka hapo katika namba zangu zinazopita, kwa wewe ambaye unatamani injili iendelee hii, hebu simama, tusimame pamoja, tumhubiri Yesu Kristo kwa mali zetu, tutumie muda wetu na akili zetu na nguvu zetu, mioyo yetu. Tumika kwa fedha yako. Tumia namba hizi rafiki yangu, ninakukaribisha. Yesu anarudi sana, muda ulimekwisha kuliko kawaida. Tumekaribia nyumbani.